Serikali imesema tafiti inaonyesha kuwa asilimia 27 ya watoto wa miaka 5 hadi 17 wanashirikishwa kwenye ajira hatarishi zikiwamo za kilimo, utumikishwaji nyumbani, migodini na uvuvi. Taarifa Daniel Mkate kutoka Dodoma inafafanua zaidi, ikisomwa na Goza Chuma.
Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati akijibu swali la Asha Jesha, mbunge wa viti maalum, ambaye alitaka kufahamu utafiti uliofanywa na serikali ili kubaini ukubwa wa tatizo la watoto wanaofanyiwa ukatili.
Tafiti hizi zimeisaidia serikali kupanga mikakati mipya ya kukabiliana na tatizo la ukatili nchini, ikiwemo kuwa na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18, 2021-22.
Wakati huo huo, Waziri wa Ujenzi Elias Kwandikwa akijibu swali la mbunge wa Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Chikota amesema serikali imepanga kujenga barabara Mtwara Newala hadi Masasi kwa awamu tofauti kwa kuanzia na urefu wa kilomita 50 kutoka Mtwara hadi Mnivata, huku kwa upande wake Naibu Waziri Kazi Vijana Anthony Mavunde akijibu swali la mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia ambaye amesema mkakati wa serikali kuhamasisha uwekezaji Mtwara.
Serikali imepanga kuijenga barabara hii kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni sehemu ya barabara ya Mtwara Mnivata kilomita 50, ambapo ujenzi wake ulianza tarehe 17 Aprili mwaka 2017.
Mkakati wa serikali ni kuhamasisha sekta binafsi kuweka mkakati kuwekeza katika fursa zilizopo Mtwara, zikiwepo uongezaji wa thamani gesi asilia, korosho, ufuta na mengine.